Raia mmoja kwa jina Abubakar Allan Kamau Kimani asiye na hatia alifariki dunia akiwa mikononi mwa polisi katika kituo cha polisi post cha Kumumwamu katika Mabera Sub-County. Marehemu alikamatwa kwa madai ya kukata miti ambayo babake alipanda, lakini sababu halisi ya kifo chake bado ni kitendawili. Familia na mashahidi wanadai kuwa kuna mazingara ya kutatanisha kuhusu kifo hicho, hali inayozua maswali mazito kuhusu mienendo ya maafisa wa polisi waliokuwa zamu, na ndio maana nikafunga safari ili niweze kutathmini hali halisi ya mambo. Kuna maswali mengi kuliko majibu, huku walio na majibu wakikataa ama wakidinda.
Kwa majina yangu ni Mary Wambui Kimani, mkaaji wa Isibania, maeneo ya Nairobi ndogo. Mimi ndiyo mamake na marehemu Allan Kamau Kimani Abubakar ambaye aliuawa tarehe 26. Ilikuwa ni siku ya Alhamis mwendo wa saa 5 nilipokea simu kutoka kituo cha Kumumwamu Post ya kwamba mtoto wangu amekamatwa. Niliondoka nikaenda mahala pale, wakanijulisha aliyemkamata ni shangazi yake, na huyu shangazi yake alidai amekata miti maeneo yale na ndio amemweka pale ndani. Alipoletwa nilimuuliza kijana kwa nini amekata miti bila ruhusa ya wakubwa. Akasema, mama, nilikata lakini nimemwomba shangazi yangu anisamehe sana. Hapo akarejeshwa seli. Aliporejeshwa seli, yule shangazi yake ambaye ni Martha Wanjiru Paul akasema yeye hana msamaha, ila anadai alipwe shilingi 28,000 ikiongezwa na nauli aliyotumia na mambo mengine madogodogo yakihesabiwa yanaweza kuwa 30,000. Hapo na hapo niliwajibu sina pesa kwa sababu sikuwa nimetembea na pesa. Wakaniambia, koplo akaniambia basi tunambook tumpeleke Isibania Police Station ili aweze kubukiwa aende kotini Friday. Siku hiyo ilikuwa ni Thursday. Mimi nikaja nyumbani nikasubiri aletwe Isibania Police Station ili aweze kubukiwa aende mahakamani. Ni kweli kuna haki ya kila moja, apelekwe mahakamani, sheria ichukue mkondo wake, afungwe ama apewe free bond, atoke nje afanye kesi. Nilipokaa sikuona mtoto ameletwa kituoni, ila walilala naye pale post. Kesho yake kwenye saa 5 koplo alinipigia simu akaniuliza ulisemaje? Nikamuuliza kumbe hamjampeleka hata kituoni Isibania Police Station aweze kubukiwa? Akaniambia bado. Basi mimi nikaendelea kukaa, akaniambia sasa hivi ndio tumepata gari itampeleka. Nikasubiri apelekwe na hilo gari, sikuwaona. Muda wa saa 10 mvua ilianza kunyesha. Nikakaa nikatulia, nikaona ngoja nitaenda nione ni nini kinaendelea. Kufika muda wa saa 10:30, sikuangalia saa vizuri, au saa 11, kati ya saa 11 na saa 10, koplo wa Kumumwamu akanipigia simu akaniuliza unakuja? Nikamwambia sintaweza kuja, kuna mvua na hapo ni mbali mpaka nitumie pikipiki. Alinijibu ya kwamba tunaomba utuletee shilingi 15,000 na usipoleta hizo 15,000 uchague, kesho utalia na sijui utaambia majirani nini. Nikastuka, nikajiuliza kuna nini, na wakati huwa ananiambia ninasikia kama mtoto wangu analia kwa mbali akisema Mama njoo uniokoe. Nilipokaa mwendo wa saa 12, hiyo ilikuwa ni saa 10 na hapo sikuangalia simu, lakini mwendo wa saa 12 huyo huyo koplo alikuja na gari la polisi. Akaniambia, akaja mpaka kwangu akaniambia ninahitajika kituo cha police station Isibania. Nikamuuliza nimefanya nini na ninakosa gani, na kama mumemleta, kwa nini mumemleta masaa haya ya usiku? Si basi akae kituoni, nitaarauka nimuone. Akaniambia hapana, njoo, Martha amesema anaenda kufuta kesi, uteremke huko chini muonane mkaifute ile kesi. Nikaingia kwenye gari tukaenda mpaka huko chini. Kwenda chini hakuna kitu waliniambia, niliona wanazunguka huku na huku na huku na huku bila kuniambia chochote. Wakanirudisha tena kwenye gari, wakaniambia twende kituo cha CID, DCI. Tukaja kwa DCI. Kufika kwa DCI wakaniambia, wakaanza kuniuliza maswali mengi tu. Wananiuliza una watoto wangapi? Nikaambia nina watoto watatu, wawili wa kike na moja wa kiume. Akaniuliza unamfahamu huyu kijana kama nani? Kaambia namfahamu, ni mtoto wangu na ni mtoto wa pekee wa kiume. Wakaniuliza unajua alikuwa na kesi? Nikamwambia ndio nilijua, lakini nimesubiri wamlete station Isibania, hajaletwa. Wakaniambia basi tuna taarifa mbaya kwamba mtoto wako amejitia kitanzi. Sikuipata hiyo picha kwa sababu nimeongea kama lisali moja au moja na nusu, lakini baada ya hiyo amejitia kitanzi. Nikashangaa kituo kuna sehemu ya kujitia kitanzi, na vile alikuwa pale mwenyewe, nani angemshikilia apande ajitie kitanzi? Basi kwa sababu ya hasira nililia kilio kikubwa sana. Naye koplo badala anichukue anipeleke nikaone mtoto vile amejinyonga, waliniacha wakaenda hicho kituo wakachukua mwili wakapeleka mochari bila kushuhudiwa hata na jirani, bila kushuhudiwa na ndugu yeyote. Kumuuliza akasema yeye jukumu lake ni kupeleka mwili. Sasa mimi nadai haki ya mtoto wangu kwa sababu alikuwa ni baba ya watoto wawili. Mimi umri wangu ndio huo sasa, mimi yeye ndiye alikuwa tegemeo la nyumba yangu kunisaidia, sababu hao wengine ni wa kike wawili. Sasa nilikuwa nadai haki ya mtoto wangu. Ninadai watetezi wa haki, msichoke, mtutafutie haki kwa sababu tuna haki. Umri wangu mimi sasa hivi siwezi nikazaa mtoto mwingine wa kiume, nimebaki bila.
Mimi naitwa Godfrey Kamau, ni mwenyeji wa Mackinnon Road, barabara ya Mombasa. Mimi nilipigiwa simu ghafla nikiwa nyumbani kwangu Makina, nikaambiwa kwamba unahitajika Isibania kwa kaka yako, kuna mambo ambayo yametokea. Nikauliza kuna nini? Basi niliambiwa kwamba kuna kilio, mtoto wa ndugu yako amejinyonga. Basi mimi niliingiwa na wasiwasi na shauku nyingi sana katika roho yangu. Kesho yake niliondoka nikaja paka Isibania. Nilipofika Isibania nilikuta kwa kaka yangu watu wengi sana wamejaa. Basi pale pale nilijua kweli mtoto wa kaka yangu hayuko. Niliuliza pale nyumbani, nikaelezwa stori yote ambayo ilitokea kwamba mtoto huyu amepatikana katika kituo cha post ya Mkumumwamu amefariki. Basi tulianza michakato ya kuanza kutafutana na watu wa haki pamoja na DCI. Niliitwa DCI, tulienda, tulielezwa mambo yalivyokuwa. Nikauliza kwa nini hakupewa haki ya kupelekwa katika mahakama akahukumiwe. Basi nilivyokaa, kesho yake asubuhi tulikuja kuhojiwa na watu wa IPOA kutoka Kisumu. Tulitoa maelezo, process ilivyoanzia hapo. Kijana alikuwa yuko mochari. Basi process ilianzia hapo na ikaja watu wa Haki Afrika ambaye ni Hussein Khalid. Basi tulieleza kila kitu na hatua ikachukuliwa, ikasemekana hatuwezi kupewa mwili mpaka afanyiwe postmortem. Juzi siku ya Alhamisi Alifanyiwa postmortem na ikajulikana matokeo alivyotokea. Jana ndio tumezika huyo mtoto. Kwa hiyo mimi naomba serikali pamoja na watu wa haki pamoja na serikali pamoja na polisi watusaidie uchunguzi kwa kifo cha huyu mtoto na tupate haki ya huyu mtoto. Mimi sina mengi, naomba tu mtu tusaidie.
Marĩtwa makwa njĩtagwo Mary Njoki Njoroge. Ndĩna kĩeha mũno nĩ ũndũ wa mũthuri ũcio ũroragirwo, tondũ ararĩ mũthuri wa mũirĩtu wakwa. Rĩu nĩ ndĩraigua ndĩna kĩeha tondũ rĩu ciana ici ciatigwo citarĩ baba wao, ndaririkana ũguo ngaigua ũru mũno na ngaigua ndĩna kĩeha kĩingĩ mũno. Rĩu niĩ no nyende kĩhoto gĩake kĩonekane.
Swali la kwanza, hili lilikuwa ni swala la mzozo wa kifamilia. Je, afisa wa polisi alitumia njia zote mbadala zilizopo kabla ya kufanya kukamatwa? Hapana. Pili, je, kulikuwa na tishio kubwa la usalama wa maisha au mali lililohitaji Abubakar Allan kuzuiliwa katika seli za polisi? Jibu ni hapana. Tukio hili lingeweza kutolewa dhamana, ile tunaita free bond. Kwa hakika, dhamana ya bure ya polisi ingetosha kabisa na kutoa agizo kwamba mtuhumiwa aripoti kituoni mwa polisi mapema iwezekanavyo. Je, maafisa wa polisi wanatambua kuhusu sera ya mfumo mbadala wa haki ambayo tunayoita Alternative Justice System Policy kama inavyoelezwa katika sheria za Kenya, ambayo inasisitiza kuwa kufikishwa mahakamani ni hatua ya mwisho pale tu ambapo njia zote mbadala zimeshindikana? Nne, je, maafisa wa polisi walikuwa na masilahi mengine kando ya malalamishi ya yule mama aliyepeleka kesi kwa polisi? Mbona wakaitisha shilingi 15,000 pesa taslim? Je, inawezekana kwamba Wakenya wako katika hatari kutoka kwa wahalifu na pia vile vile kwa maafisa wa polisi? Sita na mwisho, wakati wa kuajiri maafisa wa polisi, ni idadi yao au ubora wao unaopaswa kupewa kipaumbele? Ni maswali mengi na ni maswali mazito. La kuhuzunisha ni kwamba mlalamishi ambaye ni dadake baba ya marehemu alitamka katika mazishi kuwa hata kama amefariki, deni langu lazima lilipwe. Asanteni kwa ndugu Waislamu kwa tamko lenu kwamba mtamlipa dada huyo shangazi ya marehemu hela zake taslimu